Wengi wamekufa. Ashaisha tayari.
Asa imekuwaje?
Jamani, wanatapatapa. Wanaondoka wale. We Mungu we jamani, na watoto mule mule. Maji jamani, maji yanaua watu.
Hali hiyo ya kusikitisha na kuleta majonzi kwa wananchi waliokuwepo katika eneo hilo la daraja la Rufiji namba 2 pamoja na wajumbe wa kamati ya CCM mkoa wa Dar es Salaam waliosimama na kushuhudia tukio hilo.
Ni hali ya kusikitisha sana ndugu mtangazaji, kama ulivyoona tuko Ikwiriri hapa, kuna baadhi ya mtumbwi ambao sasa umepita na kwa taarifa tulizokuwa nazo umepoteza watu wasiopungua watano watu sasa hivi. Yani kwa kweli ni hali ya kusikitisha sana ndugu mtangazaji, hii hali inatisha. Tulikuwa naomba sana kama ulikuwa na uwezekano elimu iendelee kutolewa. Kwa hali jinsi ilivyokuwa sasa hivi, sio rahisi sana kwa watu kusafiri kwa kutumia mitumbwi, kwa sababu itakuwa na adha zaidi na itasababisha mafuriko zaidi, maafa mengi zaidi.
Sisi ni shuhuda ambao tumeona mtu anataka kupandisha aende kule, siku na kambi kule, lakini kufika pale ikashindikana. Wakamshauri kama hivyo hutaweza njoo, lakini kufika hapa ameshindwa kwa ajili ya mkondo wa maji umemvuta. Kuingia hapo tumesikia kitu kama kagonga pap, tunaangalia watu wako kwenye maji. Maoni kwa serikali, jamani, unajua sasa hivi ni mafuriko, tujitahidi sana sasa, tuwaelekeze ndugu zetu hao. Unajua bado sisi hatujaelewa, hatujaamini kwamba maji yana nguvu kuliko sisi, lakini bado ana watu watatu, watoto watatu, watu wazima wawili, watatu. Hebu niambie, utaanza kuvuka kwa kutumia nani? Nguvu ya maji? Hutaweza. Kama kuna uwezekano basi pawe na boti.
Tumejionea hali halisi hapa namna watoto ambao wanakwenda na maji wanazama, wamezidiwa na maana wampenya kwenye daraja, maji yana kasi sana, kwa hiyo wanaendelea kusukumwa na maji. Sasa sijui maana tuko tunashangaa shangaa, tuombe Mungu tu awanusuru, lakini wajitahidi kuogelea, lakini wanazidiwa na maji. Kwa hiyo ni mitumbwi ndio tunaona inapita kona ili kuvizia kidogo, huenda wanaweza wapata wakiwa hai, lakini hiko ndio ambacho kipo kinaendelea na tunachoshangaa sisi ambao nasi tulikuwa tumekatisha msafara kwa ajili ya kuangalia hilo tukio ambalo tumelifikia kuja kuwasaidia wenzetu hao.
Wale watoto wapo watoto, kuna mtoto wa kwanza wa kiume na kuna wa pili wa kike na kuna watatu mgongoni. Kuna wanne tena, yani kuna watoto wanne na mama yao pamoja na dada yao ambao ndo mama mdogo wao.
Taarifa zilizopatikana katika mamlaka zinazohusika baadaye zilisema kuwa kadhia hiyo ya kuzama kwa watu hao wakiwemo watoto wanne, akina mama wawili pamoja na nahodha wa mtumbwi, kuwa watu wawili wamepatikana wakiwa hai akiwemo mtoto mmoja, huku wengine bado hawajapatikana wakiwemo watoto watatu.